KTN News.
Kwenye makala ya kila siku ya Ijumaa ya Mirindimo, kivuli cha uchaguzi mkuu wa mwaka jana kimeibua vituko vya danganya toto jinga, huku Rais William Ruto akipongeza Kiingereza cha Riggy G ambaye ni naibu wa rais na anasemekana kuwa akisaidiwa kuelewa Kimombo. Nampisha Victor Mulama na makala haya.
Makala yetu yanaanzia kwenye unyonyaji. Unyonyaji huo wa mrija unaashiria jinsi shida zinavyowanyonya Wakenya kiasi cha kukumbuka kauli hii.
I have heard and understand your concerns, which is why I have proposed, as part of my memorandum, to cut VAT on petroleum products by 50%.
Ili kumbukumbu hiyo isiwe kero, ni muhimu kujifurahisha kama Waziri Kindiki. Japo hata ujisahaulishe matatizo ya Kikenya, bado maruerue ya uchaguzi yatakuandama.
That document was a summary of county data. It was not the result for the 34C.
Why didn't you prove that to the highest court of the land? Then you come to bring it here.
Wanderi, I'll just plead with you.
You had an opportunity, Commissioner Wanderi.
Just listen, listen, Cecily.
You had an opportunity.
Wengine wanaponuna, Hasla anatabasamu.
Na mimi naamini ya kwamba nyinyi mtatupatia heshima ya kufaulu kwa sababu tunawaamini. Ulisema Kulambatov? Eh?
Nasikimbitia. Yaani saa tumeidiscambata vadizambata iningimbitine unaweza banja nayo hadi kizumbu tungu. Hadi nimekwambia hadi ukiwa mkasembe te. Yaani inaumbu tu itakumbutua ni rumbu tuga zombo tote. Sasa jembe te shida kumbutua ni jimbitinga.
Tuna Walombotof. Hiyo kabisa tuko hapo.
Tukivuka nje ya mipaka ya Kenya, majirani wanampongeza Mama Samia wakisema amekuwa suluhu ya kweli.
Ametuwezesha sisi wanawake kukua, kupata ubora wa maji, na siku hizi hata ndoa zetu zimeshakuwa kamili. Na tulikuwa tunaondoka asubuhi, ile ya asubuhi si tunaacha kuna kale ka saa 11. Sasa ile saa 11 ndio ya watoto, alafu na watoto wenyewe ndio wale wasomi. Sasa hivi tunamshukuru sana Samia Suluhu, tunapata watoto wasomi.